Binafsi nahisi Jack anapoteza muda kwa RK. Laiti angejua wala asingemkubalia RK kuwa anampenda, maana kwa sasa RK ni baba mtu ajaye. Anyway, naomba nikupatie fact kwa kina ili ujue kwa nini nasema RK ni baba mtu ajaye, na ili unielewe zaidi just relax. Na ndani ya video hii nitakujuza kuhusu next episode inatoka lini, maana series zinakuja kama mvua. Ipo hivi: Benly alimpa mimba Happy na akamwambia aitoe, japo hatujajua maamuzi yake Happy mpaka sasa yapo wapi, ameitoa au bado? Hilo ni jambo la kwanza. Pili, Benson kamdunga mimba mke wa daktari, na ni dhahiri kabisa huu mshangao ambao Benson anauonesha mbele ya mke wa daktari, hayupo tayari kukubaliana na mimba ambayo amempatia. Hivyo mke wa daktari yupo mbioni kuambiwa atoe mimba hiyo ama asiambiwe, na akaitoa kwa hiari yake baada ya Benson kuikataa mimba hiyo. Kimbembeule kinakuja kwa daktari kwa sababu anaenda kulia kilio cha kudungwa shoti ya umeme akiwa kwa swimming pool. Nitakujuza hapo mbele utanielewa vyema. Tukija upande wa RK ambapo ndio eneo muhimu linalojenga hoja kuwa Jack anapoteza muda kwa RK, ipo hivi: usiku wa kuamkia leo RK kalala kwa Irene, na utambue kuwa sina hakika kama walitumia kinga walipolala, hivyo kuna uwezekano mkubwa Irene akawa ana mimba ya RK. Ni patamu hapo. Ngoja niketi sakafuni nicheke kwanza. Sasa kama mfumo upo kama ifuatavyo, yani Benly kampa mimba Happy, then Benson kamdunga mimba mke wa daktari, na upande wa RK unadhani katoto akajanasa kwa tumbo la Irene? Je, kama ikawa hivyo RK ataomba Irene atoe mimba hiyo au vipi? So kwa fakti hizo nina hakika na mambo yafuatayo. Kama Irene atabainika ana mimba, maana yake daktari ataambulia patupu, ni mwendo wa kupiga ukunga, uwi sina mtoto mie. Muda huo kilio namba 2 kinamngoja kwa upande wa mke wake, maana tayari kadungwa mimba na Benson. Labda kama atashauriwa atoe, ama kama jinsi ambavyo nimekujuza hapo awali kuwa hiari yake huenda ikamlazimu kuitoa mimba hiyo. Haitoshi, ipo plani nzito ambayo Benly aliipanga kwa daktari pamoja na RK. Sijui anataka kuwafanyia kitu gani. Anyway, tutajua mbele ya safari. Muda huo lazima RK punde akirejea kwa house ya Benly ataulizwa, Jack alikuwa anakuambia nini ama alikuwa anazungumza na wewe jambo gani? Nina hakika RK atatunga uongo ili ajiweke salama zaidi. Muda huo Benly ataamini kuhusu taarifa ambayo RK atamjuza na kuanza kumtongoza Jack upya. Je, Jack atakubali ama atakataa? Sasa kama RK akilijua hilo, anaweza akapata kimuhemuhe, tukamkuta Mbagala anaelekea kusikojulikana. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kadri ambavyo mambo yanaonekana. Good. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya Siri ya Huba series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijapenda, bila kusahau nitakufahamisha mwishoni mwa video hii ni kwa namna gani ambavyo moto wa series unakuja hapo mbele na ni lini hasa mambo yanaanza kunoga. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unafuatilia series hii kwenye akaunti ya RK Movies mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuende kazi. Although hapo awali nilikujuza kuwa nitakupa update je, Siri ya Huba full episode kuanzia 17 na kuendelea kwa mujibu wa taarifa za RK punde Kibox Media alipozungumza naye kwa njia ya WhatsApp. RK anasema wiki ijayo mvua ya series inaanza kumiminika, hivyo mkae mkao wa kula mpaka mseme inatosha. Haya, nadhani mpaka hapo update nimewapa. Turudi kwenye movie. Binafsi na enjoy sana namna ambavyo Benliki na Mramba, natamani kumuona akiwa analia kwenye kauchochoro, ila muda utaongea zaidi. So far inawezekana kuna university students, yani wanafunzi wa vyuo wanafuatilia series hii, wanapaswa kujifunza zaidi, maana haya maisha yapo. Na before sijaanza kuonao ubongo hapa Kibox Media, nilisoma chuo vyema, hivyo na yajua maisha hayo na namna ambavyo watu humaliza boom zao kwa huba, then mwisho wa siku ndoa zinapukutika. Finally, nikupe chemsha bongo. Unafikiri RK na Jackie watadumu katika mahusiano kutokana na fact ambazo nimekunoa ubongo, au ngoma bado ni ngumu?
Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa haisomeki, haieleweki. Ndugu jamaa na marafiki hawezi kuelewa kile ambacho umekiandika. Basi sisi kama Kibox Media Family huwa tunaifuta kwa sababu itakuwa imekiuka maadili. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.